Kero langu ni kwamba barabara kutoka Ruaha mpaka huko tunakokaa sisi au Malolo kuna kona nyingi na makorongo mengi, kwa hiyo gari zinapopita kuwa kunakuwa na misukosuko mikubwa mpaka kufikia kijijini kwetu. Changamoto nyingine ni kwamba maji pale Mwega pale kuna maji yamepasua kutoka mtoni, yametoka barabarani, kwa hiyo pale yamesambaa barabara nzima, tunatumiwa kubebwa au labda kutembea kwa miguu, na unapotembea kwa miguu mamba pale zimo zinatoka mtoni mpaka barabarani. Kwa hiyo naomba kero yetu si hapa tutengenezewe daraja.
Naitwa Rehema Isa Abdalla, mkazi wa Malolo A. Lakini kijijini kwetu tuna shida na barabara. Kila anayegombea nitawatengenezea barabara, lakini barabara ni mbovu. Kutoka hapa kuvuka kwenda mashambani kwenyewe tunatumia mtumbwi. Akati Malolo sio asili yetu kutumia mtumbwi. Sawa, sisi ndo shida zetu. Kutoka hapa mpaka Ruaha Mbuyuni mgonjwa anaweza akafia njiani, pamoja na kuwa tumeletewa ambulance, lakini bado barabara ni mbovu.
Naitwa Sabrina Mnyanyi, mkazi wa Malolo A. Changamoto ya pili ni barabara. Kwa kweli barabara ina muda mrefu sana, barabara yetu ni mbovu, barabara yetu haipitiki, hasa kipindi cha mvua. Kama hivi kwa kuna mvua inaweza kukosa usafiri siku 3, unakuta hamna magari yanayekuja huku wala mabasi. Kwa hiyo tunapata changamoto ya usafiri na mizigo. Kwa hiyo tunakuomba Mama Samia utusaidie sisi wakina mama wa Malolo tuweze kupata barabara nzuri.
Wananchi walilalamika sana kwamba kwa muda mrefu sana wamekuwa wakipata shida na adha ya ubovu wa barabara. Leo naomba niwape taarifa njema na za faraja. Yawezekana kitendo cha kutoka mimi tu hapa hata wiki mbili zisifike, mtaona mafundi wako wanatengeneza barabara hii ya kutoka Ruaha Mbuyuni kwenda huko ndani Malolo. Rais Samia Suluhu Hassan ametupatia milioni 300 kwa ajili ya kutengeneza barabara hii. Kwa hiyo kilio cha barabara Dr. Samia Suluhu Hassan amekimaliza kabisa kabisa. Na ndiyo ujabari wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha miundombinu ya barabara. Tulipata fedha za dharura kwa ajili ya miundombinu ya barabara iliyoharibika kwa mvua zile kubwa ambazo zimetupiga. Lakini Malolo nyinyi mmepata fedha za upendeleo, mmepata fedha za kuondoa hicho kilio ambacho mmekuwa mkilalamikia kwa muda mrefu. Na ni kweli barabara ile tumeiona na tumejiridhisha na tumshukuru Mungu, faraja inakuja kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Itajengwa barabara hiyo kwa fedha ambazo ametupatia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.